Kennedy Songa Songa na mi ni opposition leader hapa kwa bunge la Jacaranda, na mahali imefika lazima tuseme tu kweli, na kama bado unadanganya mtu wa Rift Valley ati 10 bila break, mandugu zanguni, mimi nimetembea, sijawahi sikia mkale akisema 10 bila break, sijawahi sikia hapa Rift Valley mtu anasema 10 bila break, lakini ukienda hapa Lake hiyo mtu anakuja na 10 bila break.
Wewe oda hapo nyuma. Wewe. Sio mnafanya uchambuzi ya siasa hapo.
Umesaona jirani akilia kwa matangasi yake, yaani jirani analia kwa matangasi yake. Mandugu zanguni kutoka hapa Nyanza, hii matanga si yetu, hii matanga tuachie wenyewe, abebe msalaba yake.
Waambie.
Vile alikuja na hii msalaba, arudi naye Golgotha mahali alitoa.
Ela.
Hii ni msalaba ya Ruto.
Abebe peke yake.
Ruto anachukua Raila, anaweka Raila sio Simon alisaidia na Yesu Kristo kubeba msalaba. Raila si Simon, bado narudia. Raila si Simon alisaidia Yesu Kristo Simoni kubeba hiyo msalaba.
Bora umesema.
Nataka kumwambia hivi, kila mtu anabeba msalaba yake akienda naye kaburini. Hakuna mtu anaenda kaburini na mtoto yake.
Oda, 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 oda.
Hakuna mtu anaenda kaburini na mama yake. Kila mtu anaenda peke yake.
Uchambuzi ya siasa hapo nyuma mwache.
Baba Raila Amolo Odinga, hii msalaba ya Ruto weka chini. Hii msalaba ya Ruto weka chini. Na kama unataka kubeba hii msalaba wewe pia uende naye huko.
Mwambie.
Baba, tutakupeleka mahali unataka kwenda hiyo msalaba. Enough is enough. Masaa Ruto alikuwa anapigiwa kura, alikuwa peke yake. Walikuwa na Raila Amolo Odinga. Kuna mtu aliyeka hapa anapiga nduru alimpigia kura.
Hawa.
Leo hii unadandia, unataka kudandia mpaka ulale kwa kitanda, iwezekani.
Ayo.
Hiyo kitanda ya Ruto alale peke yake. Akisachafua seat, anataka amechafua bed seat, anataka Wajaluo msaidie kuosha hii bed seat, iwezekani.
Azi uko
Osha peke yako, wewe ndio unajua, wewe ndio umejua size ya hiyo kitanda yako.
Utaulisikia.
Na wewe unajua the reason why ulichafua hiyo seat yako. Hatuwezi bembeleza mtu kama huyo. Mimi nashangaa na vijana wadogo wadogo. Hadi mtu anakuja hapa anasema nga 10 bila break.
Hana adabu.
10 bila break na kuna kura mbili. Bwana, let me tell you one thing. Mtu anaiba tu kitu kama kile kitu ya kuiba iko. Utaiba kitu hakuna. Kuna kura ingine inatoka hapa Lake. Iwezi iba. Ile iwezi fanywa iba. Hiyo ni the reason Raila Amolo Odinga hawezi iba kura. Anaiba kitu hakuna. Unaiba kitu hakuna. Hakuna. Sasa ndio sisi pia tuende tu enjoy. Mandugu zanguni, kusema tu kweli, mtu akisaini na opposition ni kazi ngumu sana umwambie kuja pande hii. Anaona tu opposition. Kusema tu kweli ni kuuza Ruto. Kuuza Ruto. Hati Ruto rudi kwa mamlaka 27. Ni kama kupeleka nguruwe msikiti huko. Huko na hakika utapeleka. Hata unasikia Wajaluo wanakuja. Bwana, mimi kila siku naombea watu. Watu kutoka Lake. Mahali kitu mtu kutoka Lake hawezi kudanganya. Ni vitu ngapi? Tatu.
Ya kwanza
Koluso unaweza tengeneza na mtu kutoka Lake. Kabila yangu ni vitu ngapi? Tatu. Na kweli akikupromise hiyo vitu tatu anakupea. Namba moja, ukipata mtu wewe ni coaches. Unataka player mtu anacheza naye ball ubebe trophy, ende Luland. Atakuchezea ball vile unataka. So long as unamlipa vizuri. Mechi moja ni 2000. Kweli ata risk maisha yake akufungie bao ubebe trophy. Namba mbili, mtu wa Lake mwambie kesho piga suti yako tunaenda Rusi. Baba atavaa vizuri atakuja na hata kudisappoint. Namba tatu, mtu wa Lake fanya naye mtihani. Ukifanya naye mtihani na Jaluo amesema kweli nitaenda kupea exam. Aki Jaluo hawezi kupea wrong. Hawezi. Hawezi kupea wrong. Hapo Jaluo atakupea. Amekubali akushike mkono uende naye mpaka campus. Wangapi Wajaluo wangapi wanafanyia watu mtihani hapa kwa campus na unamlipa? Wengi sana. Lakini mahali Jaluo atakuweka chini. Mahali Jaluo atakuweka chini.
election. Election.
Hati mwambie Jaluo tufanye coalition the following day watu wanapiga kura. Jaluo atakuna maneno ngapi atasema? Kwanza mimi sina time ya kupigia muziki kabila yangu. Namba pili, mimi nimechoka na kupanga line. Namba tatu, Kwani hiyo kazi yako anatafutia kazi ya Tanzania na nini? Namba ile, hiyo kura tumeshachukua kitambo. Sisi tunangoja tu kutangazwa. Unaona vile wanatangaza Ruto 10 bila break hapa, wanangoja kutangaza Ruto. Unatangaza kitu hakuna. Nikisummarize, Mr. Speaker, watu wanasema ati ukireject Ruto umelipwa. Kama kuna watu wamelipwa, Raila Amolo Odinga ndiye amelipwa na Ruto.
Hey, ukweli.
Yeye ndiye amelipwa, mimi sijalipwa.
Hey.
Yeye ndiye, hakuna handshake Raila anaweza kuja bure.
Nani amelipwa?
Wewe ukiangalia baba anaweza fanya pia baba Raila Amolo Odinga anaweza fanya business ya bure. Bure.
Hapana.
Kama unataka Jaluo anajua kufanya business, ni Raila Amolo Odinga peke yake.
Ukweli.
Wale wengine wajui business wanafanyanga. Lakini baba business yake inashika. Na hiyo business Raila Amolo Odinga anapiga kwa hii dunia yeye peke yake. Business ya kuingia handshake, broad based, power sharing. Nani tena unajua hiyo kitu?
Raila tu.
Na yeye peke yake inakuja na broad based, power sharing, handshake. Hata Nelson Mandela kukuja na kufikiria. Lakini baba na building bridges. Achana huyo pale Raila Amolo Odinga. Wacha na yeye ndiye Mjaluo anajua biashara. Na hiyo biashara yeye peke yake ndiye anapata profit. Hakuna mtu mwingine tena anapata. Asanteni.